Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumetembea katika madrasa kubwa ya shekhe wetu Shekhe Muharram, na katika kipindi chetu maalumu ambacho tumekizindua tunakiita Al-Hidaya, na makusudio ya uzinduzi wa kipindi hiki ni kutaka kuwafahamu mashehe na maustadh walio katika wilaya hii ya Handeni na mashehe walio katika mkoa wa Tanga kwa ujumla, lakini hatimaye kuwajua mashehe wa taifa, kwa maana mashehe wengi waliomo ndani ya Tanzania. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo katika bahati kubwa ambazo tumeipata, ni bahati ambayo tumeipata ni kwa kumkuta mwanachuoni huyu Shekhe Muharram Ibn Ali ambaye kwamba anapatikana hapa wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Shekhe Muharram, kwanza salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe Muharram, kabla ya yote kwa hakika masikio ya watu yanakusikia sana na macho ya watu yanakutazama kila kona. Sasa bila shaka mimi pamoja na watazamaji wote wanapenda kufahamu alau kwa ufupi historia yako haswa ya safari hii ya ilmu mpaka kufika hapo ulipo, walau kwa mukhtasari. Sheikh Muharram, katika vitu ambavyo nimesikia sikia huko nyuma ni kwamba katika safari hii ya ilmu, katika watu ambao wamepata bahati kubwa ya kusoma kwa mashehe wengi na wewe pia. Sasa ni vizuri sasa ukamwambia mtazamaji kwamba wewe katika hii safari yako ya ilmu umeanzia wapi, umekwenda wapi mpaka kufika hapa ulipo. Karibu, fanya tafadhali, mashukura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam.
Alhamdulillah, mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwanza kabisa wazee wangu walinitoa wakanipeleka katika wilaya yetu hii ya Handeni, sehemu moja inaitwa Sua.
Naam. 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 Tayib.
Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Ridwan ibn Hussein Asubki.
Naam.
Nilikaa pale kwa muda kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alinijalia, lakini baada ya hapo nikatoka pale nikaenda Tamta
Naam. Amekadiria. Naam. Tayib. Naam. Madrasa Shamsia.
Madrasatu Shamsia, nikakaa kwa muda, lakini pia nikarudi.
Naam. Naam.
Nilipokuwa nimerudi nikaenda kwa Sheikh Ramadhan Ibn Umar Mgunda, nikakaa kwa muda, nikarudi, nikaja nikasoma kwa Sheikh mmoja anaitwa Khaishum bin Umar.
Omar Mgunda. Naam, naam.
Baada ya hapo nikarudi tena Madrasatu Shamsia, nikakaa kwa muda ambao Allah alikadiria, na baadaye ikatokea makadiri.
Tayib. Naam, tayib.
Yalipotokea makadiri nikajiunga na Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar Al-Burhan, nikakaa kwa muda.
Al-Burhan. Mashaallah.
Alhamdulillah, Allah akanijalia hapo aliponijalia, nikarudi hapa kwetu wilayani Handeni, nikawa ni imamu msaidizi chini ya Sheikh wa wilaya, Sheikh wetu Sheikh Shaban ibn Muhammad Kizua, katika msikiti wake unaoitwa Masjidul An-Nur.
Naam. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Masjid. Naam, tayib.
Nilikaa kwa muda ni kama mwalimu na nikiwa ni imamu msaidizi, lakini baada ya muda nikafanya hijra, nikapata msikiti unaitwa Masjidul Miraj.
Naam. Naam, naam, naam.
Nikakaa kwa muda mrefu alhamdulillah, na pale nikawa nimejaliwa, nikafanikisha kupata msikiti mwingine ambao unaitwa Masjidul Irshad, ambao mpaka sasa tunao tukiwa tuna misikiti miwili na tukiwa tumepata madrasa yetu sehemu hiyo hiyo.
Naam, naam. Hebu ngoja kidogo Sheikh Muharram.
Alhamdulillah.
Hapa mimi kuna kitu mtazamaji, mimi pia nimepata mushkil, lakini hata watazamaji wangu pia bila shaka atakuwa wanataka kujua Hii misikiti miwili sasa unaiongoza kwa wewe yote ni imamu au unakuwa, hebu kidogo mwekee wazi mtazamaji kidogo Sheikh Muharram.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshakaa kwa muda mrefu tukiwa tuko hapa.
Naam. Naam.
Tuna vijana wengi wa madrasa tumewafundisha, wengine tumewatoa na wengine tunao.
Naam.
Kwa hiyo wala mimi unaweza ukaja usinikute nikawa ni imamu, ila wako maimamu ambao wananisaidia kazi hiyo, ila mimi ni imamu mkuu wa misikiti yote miwili.
Mm. Mm. Naam. Mm. Tayib,
Kwa hiyo ibada zinaendelea nikiwa mimi niko pamoja nao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri inshallah.
Mashallah. Sheikh Muharram, asante. Huo ni upande sasa wa uongozi. Hebu tuje katika upande wa madrasa sasa. Upande wa madrasa sasa ukoje? Kwa sababu bila shaka harakati zako zinaonekana na watu wanazisikia, lakini kuna watu hawajui sasa hizi harakati zako za darsa inakuwaje? Una wanafunzi labda waliotoka au unafundisha wadei, likoje hilo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Naam.
tangia mpaka sasa tuna muda mrefu sasa.
Naam.
Tuna wanafunzi ambao wako day na tuna wanafunzi wa bodi.
Naam. Naam, naam.
Wanafunzi wa bodi tunao wanafunzi 40, lakini na wanafunzi wa day tunao wanafunzi 180.
Naam. Tayeb.
Kwa hiyo wanafunzi tunao wengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazingira yetu ni wanafunzi wengi.
Mashaallah. Naam. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea nao vizuri na darsa zinaendelea.
Mm.
Tunasoma kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 5, na tunatoka saa 5 tunaingia saa 8 hadi saa 10, na tunaingia saa magharibi mpaka saa 3 usiku.
Mm. Tayeb. Mashallah.
Kwa hiyo darsa zetu ziko hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo insha Allah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea pamoja na changamoto nyingi za kimadrasa ambazo zinaendelea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu, hatuwezi tukaiacha.
Mm. Mm. Naam. Naam, kwa sababu mimi nilikuwa naja huko Sheikh Muharram kwenye mafanikio na changamoto, lakini kwa sababu umenitangulia kwamba changamoto nyingi, labda mtazamaji pengine ana uwezo wake na nini, angependa kujua hapo kabla ya mafanikio, kwani wewe changamoto zako za madrasa hii haswa ni nini?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto ni nyingi, lakini miongoni mwa changamoto tuna wanafunzi wa bodi.
Naam. Mm.
Sisi huku kwetu hatuna msaada wote, kwa sababu kwanza tuko vijijini, maana tuko wilayani lakini inaonekana ni kijijini.
Mm. Mashallah.
Kwa hiyo hakuna Waislamu wengi ambao Allah amewaruzuku wakatuona.
Mashallah.
Kwa hiyo tunakuwa wanafunzi wa bodi tunapambana nao sisi wenyewe kama walimu na wanafunzi wenyewe, hali ambayo inatupelekea saa nyingine walimu wanakosa mida ya kuingia kwenye madrasa kwa ajili ya kuwatafutia wanafunzi chakula ambacho wao watakula, hasa ukiangalia katika mwaka ambao tunao ni mwaka mgumu ambao ni mwaka wa njaa, watu hawakuvuna, mavuno ni yametoka kidogo sana, lakini hiyo ni kubwa katika changamoto.
Mm. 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 Mm.
Lakini changamoto ziko nyingi. Tuna walimu ambao wanafundisha kwenye madrasa muda wote wanapatikana, lakini hakuna chochote ambacho wanasaidiwa kikawa kinawasaidia katika kujikimu.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini alhamdulillah, kwa sababu ni kazi ya Mungu, tumeridhika kufanya.
Mm. Asante. Bila shaka mtazamaji utakuwa umemfaidi sana Sheikh Muharram. Ukishasikia jina hilo Sheikh Muharram, bila shaka sasa leo imeondoka ile ambayo kwamba ile shaka ya kwamba huyu ni nani. Bila shaka utakuwa mtazamaji umeona. Sasa lakini Sheikh Muharram, unajua mimi ni mchokozi kidogo.
Naam.
Nimesikia karibuni wewe ni katibu wa mbunge, hili likoje? Sheikh alafu ni katibu. Hebu kidogo mtazamaji kidogo umueleze, ana shauku ya kufahamu shekhe katibu wa mbunge na likoje hili?
Naam, ndugu zangu, hili ndio makadirio ya Mungu.
Mm.
Ni jambo ambalo sikulitaka na nilikuwa silitaki, lakini baadaye nikafanyiwa tashwishi na watu wengi na mashehe wengi, wakanishauri kwamba ingia na halina wasiwasi yoyote.
Mm. No. Mm.
Kwa hiyo ni kweli kabisa imetokea bahati ya kuchaguliwa kuwa katibu wa mbunge tangia mwaka
No. Hiyo ni 2000 na hii ni 2020. Naam, naam. Tayib, tayib, tayib.
2020. Kwa hiyo Hilo liko hivyo, na mpaka sasa bado ni katibu wa mbunge.
Naam.
Lakini halizuii kufanya mambo yangu ya kidini, kwa sababu mimi ni katibu na nina mtu ambaye yuko chini yangu ambaye ni mratibu.
Kufanya mambo ya ibadati. Naam, tayeb.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa na mambo yangu ya kidini ninaendesha mambo yangu na mratibu anaendesha mambo bila ya wasiwasi yoyote.
Asante. Bila shaka ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia Sheikh Muharram, falyatafadhal mashkura. Tunakushukuruni kwa kuchukua muda wenu mfupi na mrefu, lakini bila shaka tumepata faida kubwa. Bila shaka kipindi hiki kitakuwa kitaendelea, lakini kwa sasa tutasimama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.